Jirani ni aje bana, ni muda mwingine tunakutana na hii ni Carrymastory TV na mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari mkwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha zaidi. Sasa leo majirani tumepata nafasi ya kukutana na binti Kigoma ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kile ambacho anakifanya, na leo of course ame launch movie yake mpya ambayo jina lake atalitaja mwenyewe kwa sababu ni jina fulani refu sana, afu jina kama lina ugumu fulani hivi. So tutapiga naye story kuhusiana na movie yake na vile vile tutapiga story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna post alipost hivi karibuni ikionyesha anatukana na mtu ambaye anasemekana kuwa ni shabiki wa Zari. Atapata kutuambia ni nini ambacho kilitokea mpaka raia huyo akamtukana. Binti Kigoma, mambo vipi?
Poa.
You good kabisa.
Niko vizuri.
Tukirudi kwenye mitandao ya kijamii huko ambako Binti Kigoma watu wamemfahamu na tumeona hata video zako zilikuwa zina trend ukiongelea mambo mbalimbali. Hivi karibu kuna posti uliposti ikionyesha kuwa kuna mtu anakutukana kuhusiana na Zari, kuwa sijui ulimsema Zari. Natamani kujua kwanza ulimsema Zari ndio maana yule mtu akakufuata akaanza kukutukana labda.
Mi kwanza Zari mi sijawahi kumsema vibaya. Mi nimekuwa shabiki wa Zari toka alivyokuja kwa Diamond, nilimpenda. Watanzania wengi walimpenda, sawa? Huyo Hamisa amekuja nyuma ya Zari. Mi Hamisa simchukii, ila mwisho wa siku mi nasema napenda Zari awe mwanamke wa Diamond. Na huaga na post Instagram yangu nampenda Zari, mi na post kila siku, lakini yule dada sijui alikurupuka alitoka wapi. Aka comment nimeposti picha yangu ile naomba presi ya waandishi wa habari, anasema matusi mengi, ndio maana ulimuua mwanamume wako ili uweze kuzaa, akamalizia na tusi la nguoni huko mwishoni. Niliumia sana, sikufichi, nimelia sana usiku ule, nililia. Yaani nikakumbuka mbali sasa, kwa nini huyu anitukane hivi eh? Nikamwandikia dada kama kuna sehemu nilikukosea naomba unisamehe, lakini kuna matusi mengine ya kunitukana, kifo tumeumbiwa wote. Nikamwambia mume wangu mimi alikuwa ni mwanajeshi, walipata ajali wanajeshi, yani walikufa wengi. Sawa? Kama unaijua ile ajali ya Mbeya. Alikufa na yumo mle, mimi nikamposti. Yani kuna kitu kiposti tu kitu chako kimekuumiza, unahisi moyo unapumua kidogo. Kwa nikasema yani liliniuma ile kusema nimemuua, nimuua hivyo yani. Kwa mimi simjui yule dada, alafu watu kwanza walimshangaa. Huyu mbona kila siku anamposti Zari? Mimi Hamisa pia nampenda. Ndio maana juzi kapata lile dili nikaposti kasema jamani tumpongeze mdada mwenzetu, Mtanzania mwenzetu kafanya kitu. Yaani anasonga mbele anatuwakilisha. Mimi nikampongeza. Lakini kuhusu kwa Diamond na wanawake zake, mimi hakuna mwanamke ambaye nilimpenda kama Wema na Zari. Aise, Wema yeye alitaka kunitoa akili kabisa. Kwa yule aliniumiza ule dada. Watu tukiwa tuna comment vitu tuwe tunaangalia basi. Una comment kitu ili mtu aumie, yani hivyo sio vizuri hivyo.
Kwa hiyo matusi ambayo umetukanwa, imeshafika time sasa ukasema naacha kumshabikia Zari au Wema.
Mimi siwezi kuacha kumshabikia mtu kwamba hajanitukana yeye. Sawa? Hajanitukana yeye, sasa nitaachaje kumshabikia? Mimi namshabikia hivyo.
Zari unampenda kindakindaki. By the way, tumeona yuko Bongo sasa hivi na mapokezi yake tumeyaona. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na ujio wake hapa Tanzania.
Mimi bwana, mi kwanza Zari namshabikia, lakini ushabiki wangu kwa Zari hauwezi kunifanya nimtukane mwanamke mwenzangu au mwanaume, nimtukane matusi ya nguo, mpaka nimtukane matusi ya nguo, kwa sababu huyo Zari yupo kwa Diamond tunamshabikia, lakini mimi sio Tifa, sawa? Mimi sio Nilan, umenielewa? Kwamba mimi nikutukane kisa wewe unamshabikia Hamisa, nikutukane matusi ya nguoni, nikutukanie hata hadi mama yako, hicho kitu siwezi. Mimi ndo kwanza mimi ni shabiki wa Simba. Ila Yanga akienda kucheza na mtu wa nje, kwa mfano Kenya, Yanga kifungwa mimi naumia. Sawa? Kwa mimi ushabiki wangu Simba na Yanga wakicheza, Simba akafungwa na Yanga naumia. Sawa? Simba akifunga nafurahi akimfunga Yanga, lakini Yanga akienda kifungwa Kenya nitaumia kwa sababu ni mtu wa kwetu, Mtanzania mwenzangu kapoteza. Hivyo yani, kwa mimi sinaga ushabiki ule wa kipumbavu. Hivyo yani. Eti kisa wewe ni shabiki wa Hamisa, mimi ni shabiki wa Zari, nikutukane matusi hadi nikutukanie mama yako. Nobody, no accept. Tuendelee.
Nobody no accept, umemaanisha nini hapo? Umeniacha.
Kasome, mwambie Carrymastory kusomeshe. Hivyo.
Okay, nobody no accept. Watu baki nayo majirani. Sasa tukibaki hapa kwa Zari. Umesema unampenda Zari na unatamani labda, I mean umesema unampenda Zari kwa sababu ni mwanamke fulani hivi kama si vibaya ninavyokunukuu. Unatamani Zari arudiane na Diamond?
Mwisho wa siku mapenzi, yani mapenzi ni moyo wa mtu. Kama watarudiana hatuwezi kuforce warudiane, kama wakirudiana ni maamuzi yao. Sisi tunaweza kuomba warudiane Diamond na Zari, wasirudiane kwa sababu wenyewe mapenzi yameshaisha. Kuna kitu kinaitwa kuachana. Sawa? Kuachana. Ila mimi kama mimi mtu ambaye nimeachana naye siwezi, yani hata kama nimezaa naye siwezi kuwa na ukaribu naye. Kwa hiyo nahisi wale wamesharudiana. Wakituambia hawajarudiana na ukaribu kwa vile itakuwa sio haki. Haiko hivyo yani, haiko hivyo. Hivyo.
Uzungu mamangu, hilo Zari mwenyewe anakuambia wanaita co-parent kama sikosei.
Co-parent what this another way.
Jirani unaniacha hapo kwenye Kiingereza.
How do you feel?
I'm feeling good.
Are you feeling good another good for?
Yes. Okay, tuachane na Kiingereza chetu maana sijaenda shule. Kuna hii kitu ambacho kinaendelea, nilikuwa uko karibu sana na Pacha Mondi na hivi karibuni tumeona Pacha Mondi ameshiriki kwenye video ya Harmonize Ushamba. Nataka nisikie comment yako juu ya ushiriki wa Pacha Mondi kwenye video ya Harmonize ambayo inajulikana kwa jina la Ushamba.
Hilo mimi si nimeliongelea kwenye press. Nimeongelea kwenye press kwamba yule kaka mimi walianza kunitafuta mimi, tunaomba namba ya Pacha Mondi, tunataka tufanye naye muziki. Nikasema mtafuteni mwenyewe DM kwa sababu unajua watu wanaomtafuta wanataka kumtumia kama Diamond. Wakamtafuta, mwisho wa siku akaniambia nimepata deal nataka nifanye, mimi sina hela. Hivyo nikasema sawa, kama hatafanya kitu kibaya kwa Diamond kafanye. Akachukua hela. Alafu ameniambia ni underground. Nikasema sawa, labda ni watu wanataka kutoka. Mwisho wa siku kila mtu anahitaji kutoka jamani. Hivyo. Ndio maana kila mtu unakuta ni follow, kila mtu anataka kutoka. Basi bwana akachukua hela kasaini mkataba. Mwisho wa siku ameenda kushuti, wamefika location, wanaanza kushuti, anamuona Harmonize kafika. Nini hiki? Oh, akamuita pembeni akamwambia mdogo wangu mimi nataka tufanye kazi, mimi Diamond kanitoa mbali. Huyo ni Harmonize huyo. Mimi Diamond kanitoa mbali, kwa hiyo siwezi kumfanyia kitu kibaya, nafanya tu kitu kizuri tu na yeye atakipenda. Yule Pacha Mondi tena, hivyo tena. Sawa, akafanya. Hata kama angesema no, angesema no wapi na chakula mkataba, sha saini mkataba na pesa chakula. Mwisho wa siku maisha ndo yalivyo. Kwanza maisha hapa upate hela inaanzia milioni. Japo hela hiyo kwa Harmonize ni hela ya kimbuzimbuzi. Hakujua kama ni Harmonize, akasaini mkataba. Akaamua kufanya. Mwisho wa siku kaje katoka ushamba, aliumia. Yule Pacha Mondi aliumia alivyokuta ndo vile ilivyofanyika. Watanzania tu hawajui, ila aliumia sana. Akasema nitaiweka wapi sura yangu? Hivyo.
Sasa hakujuaje kama ni Harmonize ndiye ambaye anafanya ana shoot ile video, wakati inaaminika kuwa mnapokuwa location lazima nyimbo wataiplay ili wakati mna shoot ile clip au scene nyimbo ina play na yeye anaisikiliza.
Ukija kuangalia kile kipande alichocheza, amecheza tu anajishuti hivi, ni kama yani kitu kama kile kinashutiwa kwa wanaojua mambo ya kushuti. Vile vipande vinavyoingizwa kwenye mziki vya maigizo havishutiwi kukiwa na mziki. Sawa? Mziki unashutiwa kukiwa na mziki, yule anayeimba kwa kurudia, mwanamuziki mwenyewe. Lakini wanaoingiza maigizo, hakuna mziki unaopigwa. Wanafanya kama maigizo baadaye inaenda kuingiziwa hivyo yani.
Sasa location ya Harmonize naye alikuja, kwa nini asingekataa hapo hapo?
Asingekataa kata, alimwambia kwamba mimi sifanyi kitu kibaya kwa Diamond, na ukija kuangalia pesa ameshachuka. Ataambiwa 500,000 first, ataitoa wapi?
Ya maana mjini kazi yake ni kupaka watu kucha, I mean rangi.
Ameajiriwa Sinza, tena ameajiriwa kwenye ofisi Sinza. Ndo kazi yake anayoipenda. Hivyo yani ameajiriwa anapaka wanawake kucha, yaani anawalemba wanawake.
Wewe upo karibu naye sana. Kuna star mwingine ambaye amesha kushirikisha kuwa amemcheki DM na nini, fanya naye kazi.
Bana, mimi nimesema mimi sitaki unafiki, na hapa huenda wako location. Sawa, kama hawajaingia location, kama nitakuwa nimemharibia dili, ila ni kitu ambacho kitawaumiza sana mashabiki wa Diamond. Bora amuweke wazi kwamba nimeongea na Diamond tufanye. Yani management ya Alikiba inamtafuta yule Pacha Mondi, kila siku anapigiwa simu. Sasa ananiambia mimi naogopa, nitaiweka wapi sura yangu? Kwa mwisho wa siku Diamond ana kitu. Kwa Harmonize naye akasema bila Diamond hapa ila ni kitu ambacho sio kama ni management yake iliamua kumfanyia hivyo, inampoteza.
ALIKIBA naye juzi kafanya midioka akamponda Diamond hajalizika. Sasa hivi mimi sisemi kwa ubaya, mwisho wa siku Diamond ana kitu. Bongo Flava tu wakubali Diamond ana kitu kupitia nani nyota yake, umaarufu wake. Mimi sisemi kwa ubaya watu wanielewe, ila management ya ALIKIBA inamtafuta yule kaka. Huenda na hapa tunapoongea wapo location atashindwa kuvumilia, hana hela nako anampa hela. Anasema mimi dada, nikamwambia wewe hicho kitu usifanye. Akaniambia mimi dada nitafanyaje? Hiyo hata mtu mmoja wa WCB hajawahi kunitafuta anipe utaratibu, mwisho wa siku nini napata hela. Mungu mimi kunifananisha hata kiki kidogo nachofanana nacho na Diamond hajafanya kwa ubaya Mungu, eh? Mimi nabidi na mimi nitumie nipate viera nifanye kazi yangu, angalia kama hapa nimeajiriwa ofisi napaka kucha. Si angalau ningefungua hata ofisi yangu niwe napaka kucha, ni ofisi yangu sasa. Eh? Hivyo yani kwa mwisho wa siku alikuwa naomba apate angalau hata dakika moja ya kukutana na Diamond. Amwambie mdogo wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Asha ana namba, alipata namba ya Diamond, lakini kila akipiga namba ya Diamond unajua kama hajaisave kwake, ukimpigia kuna vitu inaongea ongea. Hata mimi ninayo, nikimpigia kuna vitu vinaongea ongea ongea. Kwa mpaka wakatuambia mtandaoni. Nikapiga Vodacom, nitawatangaza Vodacom hii ukate, utaikata sawa? Kuna nikapiga kwenye mtandao wa simu nikasema mbona namba ya Diamond nikipiga na niambia hivi hivi. Anasema dada, mastaa kubwa kuna vile tunapowasetiaga wanaomba wenyewe. Mpaka wewe umesave namba yako ndio inaweza kuita. Yaani hivyo yani. WhatsApp ukituma anafungua tu vizuri.
Tukibaki hapo kwa Pacha Mondi, ina maana kuwa ALIKIBA naye anataka kufanya naye kazi, aidha kuna dongo anataka kulituma au unadhani kuna nini kinaendelea?
Labda kuna dongo, unaona kuna watu wengi wanajipanga sana, sijui kumwangusha Diamond, sijui kufanyaje. Lakini mwisho wa siku tuseme Diamond ana kitu na Mungu atamfikisha mbali. Hivyo yani. Mimi sijajua lengo lao ni nini kwamba muziki unaenda. Ila lengo lao sio baya sababu wanajua wakifanya kitu kupitia Diamond kitaenda.
Unadhani kwa hiki ambacho anakifanya labda kumtumia Pacha Mondi au kumuongelea Diamond kwenye nyimbo zao na vitu kama hivyo, inamshusha Diamond Platnumz au inampandisha Diamond? Na unadhani kwa nini baadhi ya watu wanataka kumshusha Diamond?
Kwanza kabisa yani inampandisha Diamond. Walio wengi wamemdharau sana kwa huu muziki, ndio maana unaona hata wakina Mwijaku akina nani hawajaposti muziki wa Konde Boy. Kwa hiyo Diamond anazidi kupanda sababu anaona kuna watu bado hivyo yani bado wanaamini wametoka, lakini bado wanaamini Diamond bado ni nguzo kubwa sana. Kwa hiyo yani kifupi tu mimi mwenyewe kuna kitu nimekiona kwa Harmonize, akiendelea hatafika mbali, ila simuombei asifike mbali, ila apunguze kutembelea kiki za Diamond. Atengeneze kiki zake, mbona tunazielewa ameenda kubembea pale Taifa, tumeelewa jeshi jeshi kweli. Sasa kwa nini tena aanze kumponda ponda Diamond? Ah, sio vitu vizuri.
Sasa na wewe unampigia simu Diamond unataka kumwambia nini?
Na jambo langu tu nitamwambia Diamond.
Jambo gani hilo?
Hata jambo hili la kwangu si kubwa tu, naweza nikamwambia Diamond nikapeleka hata Wasafi movie yangu ikaonekana. Lakini namba yake ukipiga hii majibu wanayokupa
Bwana huyo ni Binti Kigoma. Sasa Binti Kigoma, nataka uwaage watu ambao wanakutazama sasa hivi Carrymastory kwa Kiingereza, lakini sisi hatutaki Kiswahili. Naamini kuna watazamaji wapo Kenya, wapo Marekani na nini, wanataka wasikie kidogo tu.
Okay, hello guys. Somebody another to me together for what? To understand to by tuongee Kiswahili. Jamani, asanteni sana mnaonitazama kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa Binti Kigoma aka Shangazi yenu. Jina langu la kuzaliwa naitwa Binti Kigoma. Mimi ni comedian, nilitumia comedian ili niweze kupata jina, ila ni mwigizaji mzuri sana, alafu ni producer, ni mwandaaji, ni mwandishi. Elimu yangu ndogo, lakini kwa mtu ambaye yupo karibu na mimi anauliza wewe una degree ya nini? Unanielewa vizuri? Nimeandaa movie, naombeni msubscribe YouTube yangu jamani. Andika Binti Kigoma, bonyeza subscribe. Hii movie nataka niiweke YouTube. Nikiona YouTube inalipa, nitakuwa naweka movie zangu, naandaa movie konki walisia mkubwa, naweka YouTube. Hivyo yani, kwa mni support wa Tanzania, nipo chini ya miguu yenu, sijui nipige magoti.
Jamani, Binti Kigoma anapiga magoti kwa ajili ya support yenu tu wapenzi watazamaji wa Carrymastory TV. By the way, ame release movie mpya siku hii ya leo.
Jamani watazamaji wa Carrymastory TV, naombeni mnisapoti. Nategemea kuandaa filamu kubwa sana. Kwa mtakuwa mnaziangalia kwenye YouTube channel yangu. Naomba support yenu, nawategemea. Mimi ni mtoto tu, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Bila nyinyi mimi sitafika popote. Bonyeza subscribe, nikiweka kitu changu unakipata. Naanza na movie yangu ya Mwanabala ambayo nimeizindua leo. Asanteni sana na wapenda wote. Mungu awabariki Waislamu kwa Kristo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.